Kuweza kuwashauri watu na kufikia mwafaka mzuri na kupatana, tunapunguza ile tunasema kesi nyingi mahakamani. Lakini pia katika hilo tumejiona kabisa sisi kama wachungaji tuna kila sababu pia ya kuwashauri watu, kwa sababu tunao uwezo, watu wanatuamini, basi na sisi tunao uwezo wa kuwapa watu fursa ya kuweza kuzungumza na kupatana. Na vitabu vyetu vya dini vinatuambia kabisa, katika sisi wa Kristo tunaambiwa kabisa heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo na sisi tumefurahi sana kukuta wapatanishi wako hapa. Lakini pia tumekaa pamoja na mahakimu, majaji, kwa kuongozwa na jaji mfawidhi, kuelimishana mambo mbalimbali, na hasa swala la ndoa, swala la mirathi ambalo kwa kweli limekuwa na maumivu sana katika familia nyingi. Na tunaamini wachungaji hao waliofika leo watakuwa msaada mkubwa kwa waumini walio chini yao, kuwakumbusha swala la mirathi, kwamba unapoacha wosia sio swala la kujichulia. Tumekuwa na tabia tukidhani mtu kuacha wosia ni kama vile unataka kufa, lakini kumbe ni kitu kizuri ambacho kama tutaweka sisi kama viongozi wa dini kuwakumbusha na kuwahamasisha waumini walio chini yetu, tutapunguza sana sana magomvi yasiyo na maana na kuacha mahakama kudili na kesi zingine ambazo hawawezi kuzikwepa. Lakini hizi za wosia, nina hakika viongozi wa dini tunahitaji kusisitiza kwa watu wetu walio chini yetu ili waweze kuweka utaratibu. Lakini mwisho niweze kushukuru sana Mahakama Tanzania, Jaji Mkuu, Jaji Kiongozi, lakini kipekee dada yetu Jaji Mfawidhi wa mahakama hii kwa moyo wa kutupokea. Tumeguswa sana mioyoni mwetu kutembelea mahakama hii ambayo ina vitengo vingi, na kilichotufurahisha ni kwamba Mtanzania anaweza akaja kuanzia mahakama ya mwanzo akaenda wilaya akaenda mahakama kuu. Lakini jambo pia la kipekee katika mahakama hii ni kuweka kitengo cha mahakama ya watoto, ambapo kumbe watoto pia.
Kituo Jumuishi Temeke ni kituo pekee ambacho kinajulikana kama One Stop Center, ambacho kinamaanisha ni kituo ambacho huduma zote zinapatikana hapa kituoni kwetu. Na kama ambavyo tumeona wakati wa matembezi, tuna wadau wote muhimu ambao tunafanya nao kazi katika dhana nzima ya utoaji wa haki. Tumeona msaada wa kisheria, tumeona ustawi wa jamii, lakini pia tumeona wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi hapa kwenye Kituo Jumuishi Temeke. Kituo Jumuishi Temeke kinafanya kazi kwa karibu kama nilivyosema na wadau mbalimbali. Wadau wengine hatukuweza kupita kwa sababu ya muda, ikiwemo dawati la jinsia la polisi, lakini pia hata na viongozi wa dini. Na kituo hiki kimekuwa kikiwajumuisha wadau hao kwa kutokana na ukweli kwamba kituo hiki kinahusika moja kwa moja na utatuzi wa masuala ya familia. Na katika utatuzi wa masuala ya familia, mahakama peke yetu tusingeweza isipokuwa kwa kushirikiana na wadau, na nyinyi mkiwa ni miongoni mwao. Ni ukweli usiopingika kwamba katika shughuli za utoaji haki katika kituo chetu haziwezi kufanya bila kushirikiana kwa viongozi wa dini ambao kwa njia moja au nyingine wananchi wake ndio wanaokuja katika mahakama hii. Ninyi ni wadau muhimu sana katika shughuli zetu, kwani mmebeba dhamira yetu ya kuanzishwa kwa kituo hiki. Na kama nilivyosema, kituo hiki kinahusika na masuala ya mirathi, lakini pia na masuala ya ndoa, ambapo kwa njia moja au nyingine mnakutana na wananchi katika majukwaa mbalimbali ya kiimani ambayo yanasaidia pia kwenye utatuzi wa migogoro. Kituo chetu kwa takwimu tu kwa ufupi, kwa kipindi cha Januari hadi mwezi Aprili mwaka huu kiliweza kutoa jumla ya hati za talaka 444. Taangalia wingi wa idadi ya ndoa ambazo zinavunjwa kwenye kituo hiki. Lakini pia katika utatuzi wa migogoro inayohusiana na ndoa, Mara nyingi wahusika huwa wanaanzia kwenye majukwaa yenu nyinyi kama viongozi wa dini, na inaposhindikana ndipo wanapokuja mahakamani kwa ajili ya taratibu nyingine ziweze kufuatwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, uwepo wenu ni muhimu sana, lakini pia maoni yenu ni muhimu sana katika kuboresha utatuzi wa migogoro ya kifamilia ambayo sisi tunahusika nayo kwa njia moja au nyingine, na ndio kazi yetu ya msingi tunayofanya kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Kama nilivyosema, ndoa nyingi zinavunjika, lakini pia zipo ambazo zinaweza kusuluhishika, na zikisuluhishika zinaweza zisije mahakamani.